Kwa takriban mwezi mmoja na nusu kutokana na kukithiri kwa uchafu katika machinjio ya Vingunguti jijini Dar es Salaam. Hatimaye machinjio hayo yamefunguliwa leo baada ya mamlaka ya chakula na dawa TFDA kuridhika na ukarabati wa kurekebisha miundombinu ya maji taka pamoja na maeneo ya kuchinjia. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, mkuu wa wilaya ya Ilala, mkurugenzi wa manispaa, maafisa mifugo pamoja na naibu meya wa Ilala walifika katika eneo hilo na kukagua maeneo mbalimbali na kuagiza kuwa maeneo hayo madogo yaliyobaki yanatakiwa kurekebishwa wakati shughuli za biashara zikiendelea eneo hilo. Akizungumza na wafanyabiashara wa nyama au za ng'ombe pamoja na wadau katika machinjio hayo, Makonda amewataka kuzingatia sheria kulinda miundombinu iliyojengwa kwa gharama kubwa pamoja na kuhakikisha wanadumisha usafi ili kuepuka kufungiwa.
Lakini tumeona sakafu, tumeona mabomba, tumeona ndani kwenye vyoo maji yanavyotoka. Kwa mimi niwaombeni sana, moja, yaliyobaki yakamilishwe ili tusifungiwe tena, kwa maana kufungiwa si tu kwamba manispaa inapoteza mapato, lakini pia hata wewe mfanyabiashara unapoteza mzunguko wako wa kiuchumi na mwisho wa siku kujikuta unarudi nyuma katika maendeleo ya mtaji wako.
Kwa bahati mbaya, machinjio yamekuwa yakitumika bila kuwekeza kiasi cha kutosha katika ukarabati, na matokeo yake yamechakaa kufikia kiwango hiki tunachokiona sasa. Lakini kimefanyika juhudi kubwa za kuboresha hali ilivyo. Lakini kuambie tu kwamba iko mipango mizuri, pengine mkurugenzi hakupenda kuieleza, ya kuhakikisha kwamba huduma hii inaboreshwa, inakuwa ya kisasa.
Mkurugenzi wa manispaa ya Ilala pamoja na naibu meya wa Ilala wamesema kiasi cha shilingi milioni 85 zimetumika katika ukarabati huo, ikiwemo kujenga maeneo mbalimbali ya kuchinjia ng'ombe, ambapo pia manispaa hiyo inatarajia kujenga mabucha ya kisasa na kuweka maeneo maalum kwa ajili ya taasisi za kifedha kama vile matawi ya benki ili kuwezesha wafanyabiashara kuweka fedha na kukopa katika mazingira salama wakati biashara zikiendelea.
Nahitaji ndani ya miaka 5 Mheshimiwa Makonda akija hapa na mkuu wa wilaya aone wachinjaji wa Vingunguti wanasafirisha nyama kupeleka nchi za Middle East. Sawa sawa. Kwa hiyo mikopo ile itakapokuwa hapa nyie mkope. Na vile vile tumekaa kwenye kikao jana usiku, kuna mategemeo makubwa sana pale tutaweka mabucha. Kwa hiyo TFDA ile biashara tena kutufungia itakuwa tena ni historia. Sisi tupo sawa sawa eh?
Yako marekebisho ambayo tulipewa na TFDA tuweze kuyarekebisha. Marekebisho yenyewe yalikuwa ni sehemu ya kuchinjia, ambako pale tumepita, umeona kwamba nyama inatakiwa angalau itundikwe isichinjiwe chini. Kwa hiyo nafikiri umepita na umeona jinsi inavyoweza kushusha na kupandisha nyama.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.